Mabadiliko, kuna mabadiliko yapo, umenielewa? Kwa hiyo kama Simba aliwashindwa Azam, ndio hao hao ambao wamekuja kwa Yanga na Yanga tumewini, maana Yanga ni bora kuliko timu yoyote, umenielewa? Kwa hiyo unapompongeza Ibenge, mpongeze kwa nafasi ya kumuondoa Simba, ila Ibenge uweze kumpongeza mbele ya Yanga. Umenielewa? Ngoja sikiliza, ameipika vipi? Nani bingwa? Nani bingwa? Ah, ngoja kwanza. Ndio mchezo ulikuwa unataka kuamua mpaka penalty zipigwe. Na kanuni ya mchezo ilikuwa inaruhusu penalty zifanyaje? Zigongwe. Umenielewa? Kwa hiyo kama kusingekuwa na sheria ya penalty, labda tungempongeza Ibenge kutoa sare na Yanga, kwamba labda ameimprove, ameweza compete na mpira sayansi. Yanga tunacheza mpira sayansi, Ibenge anacheza mpira nginja nginja. Umenielewa? Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha vitu viwili. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Ibenge simdharau na siachi kumpongeza. Nampongeza kwa kiwango chake bora kuonyesha ushindani dhidi ya Yanga dakika 120 sio kazi ndogo. Kuna timu nyingi zinatamani kucheza dakika hata 100, dakika 90 na Yanga isiambulie hata sare, lakini zinashindwa. Lakini Ibenge anaweza kupishana na Pedro Gonçalves ndani ya klabu ya Yanga ndani ya dakika 120 kupata sare, sio kazi ndogo. Ibenge katika hiyo lazima tumpongeze, hata Azam pia tuwapongeze kwamba wameimprove pakubwa sana, wameweza kupishana pakubwa na Yanga kufika dakika 120 na hatimaye kwenye mikwaju ya penalty tunakuja tunawaondoa. Umenielewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ubora wa Yanga hauwezi kuondolewa kwa sababu Yanga na makombe, I say sijui tuna kitu gani? Tuna siri nzito kwa sababu mpaka sasa hivi ni kombe la tatu. Waandishi mnalijua hili. Yanga sasa hivi jana kombe la tatu. Au bado mmelala kele? Rwanda tulibeba kombe. Tumekuja ngao ya jamii tumebeba kombe. Jana Mapinduzi Cup tumebeba kombe. Kombe la ngapi? Kuna wenzetu wapo hapa hapa Tanzania, ni timu kubwa inajiita, umeelewa, ya tano kwa ubora barani Afrika. Mpaka sasa hivi hata kikombe kimoja hamna, wanacho kikombe cha mashabiki tu. Hamuoni tunatofautiana? Hamuoni kwamba tunazungumza mto na bahari? Hamuoni? Au bado hamuamini waandishi?
Hii ina maana gani?
Hii ina maana gani? Tumeachana mbali. Tumeachana mbali sana. Yaani leo niseme naliingizia tu Simba kwa bahati mbaya. Simba hastahili kuzungumza hata kwenye mazungumzo yangu. Umenielewa? Ila kwa kuwa jana ameumia, Azam jana hajaumia kufungwa na Yanga. Jana Azam hajaumia hata kidogo. Kufungwa na nani? Na Yanga, kwa sababu Azam anajua amefungwa na timu kubwa yenye uhakika. Ila Simba alikuwa anatamani Azam amfunge Yanga ili apate cha kuzungumza na furaha iweze kurejea. Leo ungeona watu wa Simba wamejazana. Hey, Yanga amefungwa, tulijua tu, hamna cha nini na nini na nini, ujanja ujanja. Lakini hatimaye alipoona Yanga amebeba ukombe, kafyata mkia mpa mule. Lakini sasa tunakuja leo tukisema Yanga na Azam dabi. Azam Yanga tunaanza kuwaza. Kuna kina Diakite pale, kina Saduni, kina Faisali, kina Kitambala Bora, kuna nani? Idinado, umeelewa, kina Aishi Manula wako pale ya. Manula amerudi bwana.
Manula nakubali performance yake hapo jana.
Karudi. Mimi niliwahi sema hii Simba inatuharibia watoto. Hii Simba inatuharibia wachezaji. Watu wakaniona kama mlewa. Wote mmeshuhudia. Manula alitoka Azam anawika. Kaenda Simba 2016, 17, 18, 19 Manula yuko kwenye ubora.
Alishika
Anapewa Air Manula. Hatukukosea.
Tanzania wani.
Tanzania wani hatukukosea. Ilivyoingia nuksi na mabalaa pale, Manula haki ya Mungu tukaanza kuona huu ili takataka la watu. Leo anarudi kule kule alikuanzia maisha. Air Manula inarudi tena. Manula anaonyesha kiwango bora. Wewe angalia save za jana alizokuwa anazifanya. Kama sio ubora wa Manula pia. Dakika 90 Manula nani Azam walikuwa watoboi mbele ya Yanga. Walikuwa wameshalambwa. Lakini ubora wa Manula uliamua mechi iende dakika 120. Na akajitahidi kuonyesha kiwango chake. Lazima apewe maua yake.
Lakini ndio tunakuja sasa. Leo ndio tunazungumza dabi ya Yanga na nani? Na Azam, unawaza hao wachezaji. Lakini unakuja upande wa pili sasa. Ndio unaambiwa unacheza dabi na Simba. Unaanza kumhofia nani? Kwanza sasa hivi ndio kama ni vile maji ya jioni yamepoa kabisa. Haya, Kibu Denis siwezi kumhofia tena. Kibu Denis mara ya mwisho umemwona lini uwanjani? Morris Abraham wewe leo, Morris Abraham wakati anatoka nje anakuja hapa. Nani alikuwa amuamini Morris Abraham? Mimi ni mmoja ambao nilisifia kama sajili bora ambayo Simba amefanya ni Morris Abraham. Lakini leo ukiniwekea Morris Abraham hapa, na hata tuweke na nani, tuseme tumchukue nani? Timu ndogo tu yeyote. Chukua KMC namba 10 nani au 11 nani? KMC na Morris Abraham. Naweza nikaondoka na mchezaji wa KMC. Morris Abraham sasa hivi amepoteza mvuto, amepoteza ubora. Kila kitu. Ni Simba hiyo. Leo hii tunazungumza Abdalla Semfuko kutoka Coastal Union. Ametoka na kiwango bora Coastal Union. Anakuja Simba sasa hivi anaonekana nini? Hata hamna kitu, hafai kwa matumizi yoyote. Leo tunazungumza Yakube Suleiman katoka JKT, tunamuimba kama Tanzania 1 anaweza akachukua nafasi ya Manula. Uongo kweli? Leo anaenda Simba na anaenda miezi mingapi amemaliza? Hata nusu msimu hajamaliza. Miezi 6 sio? Amemaliza sasa hivi miezi 6 ndio ametimiza. Sasa hivi nani anamtamani Yakuba akae golini?
Simba.
Kipengele, changamoto. Mpaka unajiuliza why? Kwa Simba ni timu ambayo inaharibu wachezaji. Yaani mchezaji ukiwa na kiwango ukienda Simba umejiua mwenyewe. Yaani imekuwa kama ni kaburi la watu wote. Yaani ukifa lazima uzike. Umenielewa? So mimi nataka kusema nini kwa yote haya?
Ngoja nikamchukue Kisugu. Ongea sana.
Kwamba kuna utofauti mkubwa wa Yanga, Azam, Singida. Umenielewa? Na Simba. Kuna utofauti mkubwa.
Hizo timu tatu na Simba.
Yaani ukitaja sasa hivi timu ambazo zenye ushindani kwenye ligi yetu Tanzania hizi Yanga, Azam, Singida. Hao nikipewa nafasi ya kucheza nao naumiza kichwa. Na Azam, Simba mimi hata nisipofanya mazoezi mwaka mzima nikikutana na Simba na mbinya.
Uko
Mimi nawaambieni niko tayari. Niko tayari. Mimi si namiliki pub, naweza nikaweka rehani na beti wacheza Uchebe pub ile ya Mbeya na beti kwamba bwana, kwa mfano tunakutana na Simba mwezi wa 3, sio kwenye ligi.
Beki.
Yanga isifanye mazoezi, isiwe na mechi yeyote. Mchezo wa kwanza tukutane na Simba. Wachezaji wametoka majumbani, tunaenda uwanjani. Haki ya Mungu Simba tunamfunga.
Wewe ongea tusubiri.
Tena magoli ya kutosha.
Subiri hapo hapo.
Simba akitufunga nawaambia ni sababu hii hapo chukueni. Waandishi iwe ya kwenu.
Dirisha dogo hili na umeanza kufanya maboresho kwenye kikosi. Bado nadhani Simba ndio ile ile tena.
Yanga tunamtambulisha Allan Okello. Yanga tunamtambulisha Dep kutoka Poland. Yanga tunamtambulisha Damar. Yanga tunamtambulisha Mwanengo. Simba wanaenda kupiga magoti kwa Singida Black Stars kumuomba msamaha Chama rudi. Huo ndio usajili wa dirisha dogo, ambaye Chama wao wenyewe walisimama kututhibitishia Yanga. Chama amezeeka, Chama kwenye football ameisha. Leo anaenda kumuomba msamaha.
Leo kaisha pamchukua kwa hajaisha.
Kwa sisi Yanga tunaenda airport Terminal 3, Timu mchezaji alitoka nje, sio Tanzania, sio kutoka Singida.
Wewe sio ongea mimi kuja nije hapo uchebe.
Singida Terminal 2, sio Singida. Kama umepanda ndege unashuka Terminal 2. Kitoka Mbeya Mwangosi Terminal 2, sio kama umepanda ndege, lakini ila najua Mbeya unapata Shabibu, unapata nini nani ile Achimwene na magari mengine yanaeleweka, na hakuna kulala Mbeya, zipo za kutosha. Umenielewa? Hizo ndo unapanda wakina Mwangosi, kina Duchu, wanaenda pale Mbezi Luis, Mbezi Magufuli. Simba wanalundamana pale. Sisi tumelundamana Terminal 3. Tunamsubiri nani? Allan Okello. Tunamsubiri nani? Depo. Wao wamejazana pale nini? Utafikiri machinga.
Uchebe, turudi kwenye mchezo. Hebu tuzungumzie tukio la Ibrahim Bacca ambao limezungumzwa kiasi.